Wa Ayoma Media, tunafahamu weekend hii tunakwenda kuanza kuishuhudia michuano ya kimataifa ikitimua vumbi katika uwanja wa Complex pale Chamazi, ambapo Young Africans ataanza hapo, lakini baadaye Simba atafuatia. Karibu tumsikie Salama Ngale ana lipi la kutuambia kuhusiana na mchezo wa raundi ya pili Young Africans akimkaribisha El Merreikh ya kule nchini Sudan. Mchezo wa kwanza Young Africans alifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Ameonaje El Merreikh, lakini uhatari wao uko katika maeneo gani na Young Africans watakiwa kuchukua tahadhari gani katika maeneo hatari ya El Merreikh? Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Salama, mambo vipi?
Safi. Sawa.
Nimefanyaje?
Hamna.
Shikamoo dada.
Marhaba. Inaongeza damu hiyo, hujui?
Inaongeza damu?
Eh.
Ya, ndugu yangu kimya sana.
Nipo, si ulienda Zambia?
Jambo letu lile.
Ah.
Umri unaenda.
Tuko vizuri. Tuko vizuri, tumeanza kufanana sura. Kwa kidogo unapima kwanza.
Ah, mpaka mfanane fanane.
Tuanze kufanana. Inshallah soon.
So,
Mchango single laki 250.
ehe. Halo. Sawa, michango mmeisikia jamani kwa Salama. Tuambie kile ambacho ulikiona kwenye mchezo wa kwanza wa Young Africans na El Merreikh. Sehemu gani hasa ni hatari wapinzani wa Young Africans, na mchezo wa pili tunausubiria pale Chamazi siku ya Jumamosi?
Obvious lazima litakuwa tu eneo la kushambulia kwa sababu ndio eneo ambalo linaweza kwenda kuhatarisha ama kuchelewesha safari ya Yanga kwenda kutimia katika kuelekea kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga wanahitaji kuweka historia mara baada ya miaka 25, 98 ilikuwa. Kwa hiyo mpaka kufikia leo kwa vijana kama wewe ndo umri wenu, kwa maana wewe unazaliwa Yanga ndo mara mwisho alikuwa anaingia hatua ya makundi. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwa namna gani ambavyo Yanga anatakiwa kuhutumia vyema uwanja wake wa nyumbani ambao ni Azam Complex. Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Uwanja wa Azam Complex japo ni uwanja wa nyumbani wa Azam FC, lakini Yanga amekuwa na kumbukumbu nao nzuri zaidi kwa msimu huu na mwishoni mwa msimu uliopita. Yanga utangaza ubingwa msimu uliopita aliutangazia kwenye uwanja wa Azam Complex. Hasa Djibouti imetolewa, Yanga ameingia katika hii hatua katika uwanja wa Azam Complex. Yanga amecheza mechi zake za ligi kuu, amefunga mabao 11 katika mechi tatu. Ameyafunga katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo
Tangaza ubingwa msimu ulioisha.
yes, nilishagusia hilo kwamba msimu uliopita, mwishoni mwa msimu uliopita Yanga pia alikuwa namba nzuri katika uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo eneo la kushambulia la Al Merreikh linategemea kuliona likija la tofauti kidogo, kwa maana ya kufuta makosa mengi ambayo aliyafanya kwenye mechi iliyopita, lakini kubwa zaidi kwa upande wa Yanga kuutumia vyema uwanja wa nyumbani ambao ni Azam Complex kwa kupata ushindi ama kulinda walichonacho na kuingia katika hatua ya makundi.
Ukiangalia Young Africans katika eneo hilo la ushambuliaji la El Merreikh, kitu gani hasa watakuwa kuingia nacho, japo wao wana advantage ya goli 2 za ugenini?
Kwanza kuwa na utulivu. Kuwa na utulivu kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wapo Yanga katika eneo la ulinzi. Wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, msimu uliopita wamecheza mpaka fainali, mwalimu ana uchaguzi zaidi ya mchezaji mmoja. Mechi iliyopita hakukuwa ama hakucheza na hakuwepo pengine kwenye msafara Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni nahodha wa timu, na mechi ilichezwa na Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Nategemea kuona kwenye mechi hii kama mabadiliko atakuwepo, basi ni either Bacca kutoka kuingia Mwamnyeto ama Mwamnyeto kutoka ama Job kutoka kuingia Mwamnyeto katika hilo eneo. Lakini kubwa zaidi ni kwa namna gani ambavyo wanaendeleza kuipa furaha mashabiki wao. Kiukweli kabisa safu ya ulinzi ya Yanga katika mechi za hivi karibuni imekuwa nyakati nzuri zaidi pengine kuliko timu nyingi ambazo zimekuwa zikicheza katika ardhi ya Tanzania. Sio kwenye ligi kuu na hata sio kwenye haya mashindano ya ligi ya mabingwa, kwa sababu unashinda kwenye magoli 2-0 ugenini, hujaruhusu goli.
Unacheza kwenye mechi za ligi kuu tatu, unafunga magoli 11 na hauruhusu goli. Maana yake mpaka hapo umekuwa na nyakati nzuri katika eneo lako la kujilinda. Kwa hiyo na kinachowafanya wawe na wakati mzuri katika eneo la kujilinda ni kutokana na system ya timu yao inavyocheza. Kwamba kwanza inakufanya usiwe na chaguo na kujua kunapeleka mpira kutokana na cheni yao jinsi ilivyo, lakini uwezo wa wachezaji wao kumiliki mpira, kwa sababu wanasema njia ya kwanza ya kumiliki mpira ni kushambulia, kwa sababu huwezi kushambulia kwa mpinzani ilhali mpira upo kwa mpinzani wako. Lazima mpira uwe nao ili uweze kupeleka hayo mashambulizi. Kwa hiyo utapiga pasi, utafika katika lango la timu pinzani, labda uta attempt na vitu vingine. Kwa hiyo Yanga timu yao inaonekana imejidhatiti kwenye eneo la umiliki wa mpira, wamekuwa na nyakati nzuri, wana viungo wengi ambao wanaweza kukaa na mpira, timu inacheza kutokea chini. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuwa na mchezo mzuri kuelekea katika hiyo siku kutokana na aina ya kikosi walichokuwa nacho, lakini pia na trending yao matokeo katika siku za hivi karibuni.
Ukiangalia Nabi, kocha ambaye amepita na ameifikisha Yanga fainali ya shirikisho, alishindwa kuipeleka katika hatua ya makundi. Mpaka sasa takriban miaka 25 umesema hapo. Nini kifanyike au nini akifanye kocha Gamondi ili kuifikisha Young Africans makundi, ambapo ndio kiu ya wadau na mashabiki wengi na hata malengo ya uongozi wa Young Africans?
Ni kweli Nabi ya kuipeleka Yanga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, lakini Nabi huyo huyo ndiye ambaye alipeleka Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Utofauti labda ni malengo tu kwa aina ya mashindano. Kwa maana walitamani kuingia zaidi kwenye ligi ya mabingwa, lakini wakaingia kwenye shirikisho. Lakini hata maokoto waliyopata alikuwa ni mengi, kwa sababu bingwa ligi ya mabingwa anapata dola kama 400,000 hivi, na kama sio milioni 4. Kumbukumbu zangu ziko sasa ni milioni 4, ambapo huku bingwa wa kombe la shirikisho anapata dola milioni 2. Rana pia wake ambaye ni nafasi ya pili ambayo Yanga alishika dola milioni 1.
Maokoto yalikuwepo,
Kwa maokoto alikuwa licha kwamba kuingia ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi, waliingia kombe la shirikisho na wakapata hayo maokoto, na malengo yao pengine kucheza katika hatua za mbali kwenye haya mashindano yalifanikiwa. Umemtaja Gamondi na kile ambacho Yanga wanatamani kukipata. Hii ni mechi ambayo Yanga haijalishi Maxi, Pacome, sijui Azizi watapiga pasi nyingi kiasi gani au watamiliki mpira au watawafinya wachezaji wa timu pinzani kiasi gani, matokeo ya mwisho yanatakiwa Yanga kuingia hatua ya makundi. Hii ni mechi ambayo Gamondi anatakiwa kujua, haijalishi hiyo mechi itakuwa ya namna gani, aidha acheze vibaya au acheze vizuri, Yanga anatakiwa kuingia hatua ya makundi. Hii ni mechi ambayo mashabiki watakaojaa katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi wanatakiwa kujua, wanatakiwa kudili na matokeo ya mwisho na sio aina ya mchezo ambao mwalimu atacheza. Achelewe kufanya sabu, afanye sabu kwa haraka, sabu atafanya zimlipe zisimlipe, lakini wao wanatakiwa kudemand Yanga kuingia hatua ya makundi, sababu ndio kitu muhimu zaidi pengine kuliko kushinda mchezo. Waweza kushinda mchezo ama waweza kupoteza mchezo wakati mwingine kwenye mechi kama hizi na usiende popote, lakini Yanga anatakiwa kutengeneza mazingira ya kwamba bila kujalisha anacheza mchezo aina gani, lakini anatakiwa kwenda katika hatua ya makundi.
sababu baada ya hapa hakuna tena kudondokea shirikisho.
Sio tu kuna shirikisho, ndoto ya viongozi wa Yanga na mashabiki wake ni kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na nini akifanya Gamondi sasa?
Sina mashaka kwenye squad yake kwa namna ambavyo anachagua. Uzuri wa Yanga kwa sasa hivi inafunga goli kutokea popote, ila namba 9 wao ndo wamekuwa na pressure kubwa sana. Aidha Mzize ambaye amefunga katika mechi iliyopita, Kennedy Musonda ambaye pia alikuwa na performance ya kujitosheleza tu kwenye mechi iliyopita, Hafidh Konkoni amekuwa kimya sana. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili waliobakia kwa maana ya Musonda pamoja na Kennedy ndio wachezaji ambao mbali na viungo washambuliaji wengine wa Yanga ambao wapo kwenye eneo la kushambulia, kama watafunga na wao pia wakifunga itakuwa bora zaidi, kwa hatua ambao wanaingia kufunga magoli ni moja ya silaha kubwa sana katika hayo mashindano. Kwa hiyo nadhani jambo kubwa zaidi squad yake ilenge zaidi kwenye kushinda, lakini balance zaidi kwenye kujilinda kwa ajili ya kulinda kile ambacho yuko nacho, kwa kuzingatia kwamba Al Merreikh Atakuja hapa akiwa amebadilika, kwa sababu mechi iliyopita Yanga hakuwahi kumuona Al Merreikh anachezaje. Al Merreikh kwao Sudani hakuna ligi. Alicheza mechi tatu za kirafiki. Katika hizo mechi alishinda moja akapigwa zilizobakia. Maana yake ni kwamba mara hii Yanga anaingia mkutano na timu ambayo ameshaiona inavyocheza. Ashajua ubora na udhaifu wake uko wapi. Kwa hiyo moja kitu ambacho anatakiwa kwenda kufanya ni kuhakikisha kwamba yeye anakuja na mpango kazi kutokana na mpinzani wake alivyomuona, na anatakiwa kuhakikisha kwamba matamanio na mahitaji ya wanayanga yanatimia kupata ama kuvuka kuelekea katika hatua inayofuata.
Salama, wewe ni moja ya watu ambao unaamini tayari Young Africans ana asilimia nyingi za kutinga hatua ya makundi mpaka hivi sasa.
Mpaka sasa, kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu na uishi mpaka filimbi ya mwamuzi ipulizwe, ninampa asilimia 60 Yanga ya kuvuka kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu yuko nyumbani na sababu zingine nishazieleza hapo kabla. Lakini hizo 40 namwachia Al Merreikh kwa sababu ya ukubwa wake kwenye haya mashindano, ya uzoefu wake kwenye haya mashindano. Wamekuwa na kumbukumbu nzuri ya kucheza katika hatua ya makundi mara kadhaa kwenye haya mashindano, tofauti pengine na Yanga ambaye msimu uliopita katika hatua kama hizi aliangushwa na kuangukia kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo mimi ninaamini Yanga anayo nafasi kubwa ya kwenda, ila kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu tunaweka akiba na kumwachia angalau nafasi chache ambazo yuko nazo Al Merreikh. Kama Al Merreikh hatomheshimu Yanga, anaweza akapoteza mechi kwa fedhea, kwa sababu ya kile ambacho Yanga tumemwona ameweza kukifanya katika siku za hivi karibuni.
Shukrani sana.
Karibu.